Hajijui. Wagonjwa ni wengi, unaweza ukajiona wewe ni mzima, unatembea uko vizuri, kumbe una msongo. Kwa mimi naweza nikamsaidia hiyo ofa, nikamsaidia kumpatia vipimo, akapima, madaktari watatoa majibu sahihi kwamba labda ana msongo, maana ana hasira sana. Ukimwangalia hata physical appearance, kwa sisi ambao tumesoma psychology unajua huyu mtu ana shida. Yeah.
Dulla Makabila anaenda kukiwasha vipi?
Anakiwasha wapi?
Si siku ya Simba Day?
Mimi Dulla Makabila bana nishamshuhudia kwenye matukio mengi ya Yanga. Sana.
Sasa ndo anaenda kukiwasha ndani ya Simba Day.
Ile ni kazi, kama anaenda kufanya kazi sawa, lakini Dulla Makabila mahaba ya dhati na Simba hana.
Au ndo ubaya uwe.
Si aliongea, alisema hata kama Simba ikicheza na wagonjwa wa Muhimbili ni bora
Akashabikia wagonjwa. Ile ni reality. Yaani ukisikia shabiki amefikia hatua hiyo, huwezi kusema yule anaipenda Simba. Dulla Makabila ni Yanga na atabaki kuwa Yanga milele daima, kule ataenda kufanya kazi.
Lakini ndani ya dakika 12 katoa nyimbo ya Simba ya Msimbazi.
Yaani kwa wasanii dakika 12 ni nyingi sana kutunga nyimbo. Anza katunga nyimbo hata dakika 3 na ikahiti. Kwa sababu ile ni kipaji chake, ile ni talent, ile ni kazi. Ile nyimbo ukiona ameitunga ataipost kwenye YouTube yake apate viewers. Akipata viewers anapata hela. Kwa Dulla Makabila yuko Simba kazini, moyo uko Yanga, inawezekana, why not?
Okay, baada ya Simba kuwasili jana pale airport, pre-season naona ishaisha. Go tumeona baadhi ya mechi ambazo Simba walikuwa wanacheza lakini zilikuwa hazioneshwi. Tumeona mtandao Young Africans zilikuwa zinaoneshwa. Kwa kweli kwamba ilikuwa ni sahihi Simba kuficha baadhi ya mbinu za kocha ili tarehe 3 na tarehe 8 zionekane.
Brother, Simba wamefanya busara kubwa sana kuficha. Bro, kule kuna mambo mengi. Oya, kuficha kuna faida kwa sababu gani? Kama wangeweka wazi, Simba si tunaandaa kikosi. Ushanisoma, inabidi kwanza tuwe tuna morali kwa wachezaji. Wachezaji wapate morali. Laiti kama wangeweka wazi yale matokeo, tukashuhudia Simba labda zile 3-1, labda ni Simba ndo kafungwa. So kashinda kapigwa, ingekuwaje? Ingekuja ikawatoa wachezaji mchezo. Na ukizingatia Simba mashabiki hatuna uvumilivu. Yaani hatuna uwezo wa kuona Simba inapigwa Misri tukakaza, lazima tungeongea. Ushanielewa? Kwa kile walichokifanya ni kitu kizuri. Mimi nikifuatilia ile sakata naona kama Misri tulienda kujificha. Kwa sababu aina ya timu tulizocheza nazo Misri, Bongo zipo. Huwezi kuniambia ile timu daraja la kwanza, nani daraja la pili kule, eti ina kiwango kushinda labda Singida Big Stars au ina kiwango kushinda Singida Black Stars. Haiwezekani. Ile ni timu daraja la pili, maana imefeli. Tena iko nafasi ya 10, 15. Ina maana kule walienda kujificha na kupanga mipango yao. Tarehe 3 hatuwezi kuona kwamba kiwango sahihi cha wachezaji, kwa sababu hizi tamasha zinakuwaga sometimes ni mechi za maelekezo. Kwa bana, sikiza hii tamasha yetu, msituharibie shughuli, ikawezekana. Kipimo sahihi cha wachezaji ni tarehe 8 kwenye dabi, ndo tutagundua Misri walienda kujificha au kufanya mazoezi tarehe 8, na Yanga wamesajili wachezaji au wanazingua tarehe 8. Pale Benjamin Mkapa kuna VAR itamsaidia refali kufanya maamuzi sahihi na tutaona mpira mzuri. Lakini mimi kwenye hizi tamasha nikienda naenda kuenjoy tu burudani za wasanii.
Na kwenye statistiki za wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa, ni mchezaji gani ambaye kwa kweli amekuvutia?
tunaona
Statistiki ni mbovu. Unajua iko hivi, wale wachezaji wametoka kwenye team down sana. Ni project ya misimu mitatu minne, sio project ya msimu mmoja. Unaona project aliyoiandaa Kaizer Chiefs ni ya thamani na ni ya gharama kuliko ya Simba. Wamewekeza pesa nyingi kuliko sisi. Lakini ukiangalia kafa chuma 4 bro. Na wa Kaizer Chiefs wana bado wana imani kwamba ile ni project within 2-3 season timu yao inaweza karudi sawa. Na hata sisi Simba ile ni project, hamna project iliyotiki kwa msimu mmoja. Project inahitaji muda. Na ukiangalia kabisa hata viongozi wetu wanakuambia kabisa sisi tunaandaa timu, hamna maandalizi ya timu ya msimu mmoja. Tusidanganyane. Tuachane nao wasemaji ambao kazi yao ni kusema na kututia moyo. Lakini reality iko vipi? Simba timu ndo tunaitengeneza. Yanga timu anayo. Kwa hiyo Yanga akitufunga, ametufunga kwa uwezo wake, timu yeye anayo.
maana mashabiki wa Simba hamna uvumilivu. So muda mtaanza kumwangushia Jumba Magugu.
Yaani vibaya mno. Yaani kwanza hiyo tarehe 8 tukipasuka, viongozi watafute njia za kupita.
Na pia kuhusiana
Na sekeseke la Kibu inakuwaje?
Kibu Denis alichokifanya ni dharau na inaonyesha kwamba Simba in case of mikataba kuna vipengele wanalegalega sana sana, kwa sababu haiwezekani mchezaji anaondoka nchini, timu iko kambi, umeelewa, alafu yeye anaenda kufanya trial kwenye timu nyingine. Kwanza ni dharau.
Yaani in reality Kibu amefanya dharau. Kwa kama ni mimi ningekuwa na mamlaka au atapata viongozi fursa hii, ingebidi tumuoneshe kwamba Simba ni kubwa kuliko wewe. Kwanza angekuja akala mbao ndefu hata nani nusu season kwanza akakaa benchi. Tukamuonesha kwamba Simba ni kubwa kuliko wewe. Lakini unaweza kushangaa Kibu akarudi na haya yote aliyowafanya, tarehe 8 ukamkuta uwanjani.
Mchome, mnacheza na APR kwenye mechi yenu ya Simba Day. Unadhani ni mpinzani sahihi kwenye mechi hiyo?
Ile sio mechi ya upinzani, ile ni mechi ya kuonesha ulichonacho. APR sio kipimo sahihi cha Simba. Ukiangalia APR ligi anayotoka, nafasi aliyopo Afrika, umeelewa? Ligi tuliopo sisi na nafasi yetu ni mbingu na ardhi. APR ni mdogo kwa Simba, mbali sana. Yaani APR ameachwa mbali na Simba, ingawa ana unbeaten msimu huu, lakini tumemwacha mbali.
Na Young Africans kwa Red Arrows ni kipimo sahihi.
Bado sio kipimo sahihi. Hizi ni mechi za matamasha. Umeelewa? Hizi ni mechi za kuonesha wachezaji. Naweza nikasema ni mechi ya utambulisho wa wachezaji. Yaani cha msingi kitakachofanyika ni pale jamani fulani fulani fulani, watu wanatoka wanapiga makofi labda Pacome, Pacome, Dube, Maxi, ni utambulisho. Ile mechi inakuwaga ni extra. Lakini tukio kubwa ni utambulisho wa wachezaji.
Tukirifaa alichokiongea Manara kwamba anadai sold out za Simba ni ulanguzi, yani anadai kuna kundi la watu limenunua tiketi nyingi na kuanza kugawa. Sasa hilo jambo lina ukweli kweli kwa wewe unapo
Why not? Inawezekana. Unajua mwaka jana tulisemaga sold out hivi hivi. Lakini mimi nilienda uwanjani na gepu zilikuwepo.
Lakini pia Simba ina consistency nzuri ya mashabiki kuanzia klabu bingwa
Kwenda uwanjani, swadakta, nishalijibu hilo swali, hawana kazi za kufanya bro. Mashabiki wa Simba ni jobless. Wewe huwezi kuitwa Jumanne uko kazini ukaenda kujaza uwanja. Jumatatu ukaenda kuangalia, wewe una kazi. Iko hivi, mpira ni starehe samani, usinielewe tofauti.
Tunakizama mfano kama Simba ingekuwa labda haina sold out, kwa wewe kitu gani kingekuingia akilini?
Ningeona matokeo ya reality. Unajua iko hivi, zile mechi na hizi sold out zina mambo mengi. Umeelewa? Sold out zina mambo mengi. Unaweza ukaona timu ime sold out kwenye N-card, lakini ukiingia uwanjani hamna sold out. Yote yanawezekana kawa ni majibu sahihi. Mi sold out itaiona tarehe 3 kwa sababu na mimi si miongoni mwa hao. Lakini hata kama Simba kanunua tiketi mfano, labda mfano amenunua tiketi, hawezi kukaa nazo ndani. Kwa sold out inaweza katokea hata uwanjani. Jambo zuri. Mpira ni burudani pia. Mashabiki wa Simba, kwani sisi hatuna uwezo wa kujaza uwanja jamani, hadi mnashangaa sold out? Mimi kinachonishangaza ni mashabiki wa Young Africans. Young Africans ni timu yenye mafanikio. Imechukua ligi mara 3 mfululizo. Why kukata tiketi hadi wahamasishwe? Na ukiangalia wanachama tu waliojisajili ni zaidi ya 60,000. Wanachama walio hai wa Yanga ni zaidi ya 60,000. Ina maana hata wanachama wameshindwa kukata tiketi.
Lakini mashabiki wamesema kwamba ingekuwa labda ndo supu inanyoa hapa, ingekuwa ni rahisi Young Africans
Hayo ni maneno ya kejeli na ni utani na ni kawaida katika mpira. Lakini mimi kinachonishangaza ni hili swala la mashabiki. Mashabiki wanakuwa kama wanaisusa timu yao, wakati ni timu ambayo viongozi wamefanya yaani viongozi wamefanya kila jitihada kuwabakisha wachezaji wao pendwa.
au vikinai.
Unamwona Ki yupo, wakaangalia na Simba mchezaji pendwa wetu ni nani? Chama, wameng'oa, wamemleta huku. Ina maana Yanga wana kila kitu, ball balance ipo, ball position ipo, magoli yapo, burudani ipo, lakini mashabiki hadi wahamasishwe kuja uwanjani. Hii tabia ni tabia ya timu ambazo hazifanyi vizuri, kwamba matokeo bana, nikienda uwanjani natoka nimeshikilia moyo sirudi. Lakini Yanga ina performance, Yanga ina matokeo. Mashabiki wa Yanga badilikeni, niko ofisini kwenu na ninawasema.
Mchome.